Matumaini ya Kenya kutoa kombe la Victoria kwa mwaka wa pili mfululizo yalififia wakati walipopoteza mechi yao ya tatu kwa dimba hilo kule Kampala, Uganda, alama 32-18.
We did not turn dominance in possession and territory into points. That was very critical, something we've worked on. Two was a few minutes of lack of concentration, which led to Uganda to score some easy tries.
Mechi dhidi ya Zimbabwe itakayochezwa katika uwanja wa Nyayo ni ya mwisho kwa mashindano baina ya nchi tatu, yani Kenya, Uganda na Zimbabwe. Licha ya kuwa Zimbabwe tayari imeshinda taji la Victoria, Kenya inatafuta ushindi ili kuboresha nafasi yake katika orodha ya mataifa duniani. Baada ya mashindano hayo, Kenya itajiandaa kwa mashindano ya bara Afrika, huku timu ya taifa ikitarajia kucheza mechi ya kirafiki baadaye mwaka huu kama njia moja ya kujiandaa.
The front five, as we enter the seventh circuit, that is in August, the front five will be heading to Mpumalanga of South Africa to prepare for the Currie Cup that is later in the year.
Kampuni ya Zuku itadhamini mechi hiyo ya siku ya Jumamosi kwa kitita cha shilingi milioni 2, huku tiketi zikiuzwa kwa kati ya shilingi 100 na 300. Itakuwa ni mara ya kwanza kwa uwanja wa Nyayo kuandaa shindano la aina hii kwa mchezo wa raga. KTN itapeperusha mashindano hayo moja kwa moja kutoka uwanja huo. Celestine Karoney, KTN Leo Michezo.